Kuna Mkenya anajiita KG Chipande ametengeneza video yenye kichwa cha habari, Watanzania wamenyimwa haki yao ambayo Wakenya wanaenjoy. Huyu jamaa mpaka anatengeneza hii video alikuwa na react kwenye comment aliyopewa na dada yetu wa Kitanzania kwamba kwa Tanzania hakuna issue ya raia pacha, yani dual citizenship kama kwao wa Kenya. Sasa kwanza nimjibu huyu KG Chipande. Cha kwanza kabisa, KG Chipande, ushasema Kenya na Tanzania, tayari hizo ni nchi mbili tofauti. Cha kwanza kabisa. Kwanza kabisa nianze kwa kumjibu huyu dada yetu anayelalamika kwamba Tanzania hairuhusu raia pacha kama Kenya. Dada, ushasema Kenya na Tanzania, hizi ni nchi mbili tofauti. Kitu nacho nahisi huyu dada kidogo shule haipo, na kama atakuwa ameenda shule, alienda shule ili awe msomi na sio ili aelimike. Kwa nini? Historically wa Kenya ni wazungu zaidi. Historically sisi wa Tanzania sio wazungu zaidi. Kabla sijaongea sana, kwanza sasa hivi Marekani kuna ugomvi kati ya ofisi ya rais na mahakama baada ya siku ya kwanza kabisa Trump kutengua ishu ya mkimbizi au mtu asiye raia wa Marekani kuzalia mtoto Marekani na kupata uraia wa Marekani. Yaani kile kile huyu dada yetu ambaye ni msomi, sijui hajaenda shule, dada yetu ambaye nahisi atakuwa ni msomi na sio aliyeelimika, anachokililia ndicho Trump amekitengua katika siku yake ya kwanza kabisa. Raia pacha. Yaani umefika tu Marekani, umezaa mtoto kisa tu kwa sababu uko katika ardhi ya Marekani, upate haki ya kuwa raia wa Marekani. Ameifuta. Sasa nataka nimjibu huyu dada ili aelewe vizuri pamoja na KG Chipande. Kwanza tuje kwanza kwenye asili kabisa ya uraia, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kutokujua asili ya jambo kuliko kulirukia juu juu na akili za kizungu. Turudi kwanza kwenye historia inasemaje, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuanza safari ukasahau ulikoanzia wakati uko katikati ya safari. It's very dangerous. Ndio maana hata ndege ikianza safari ina maintain communication from the starting point to where it is going. Manake in case hii ndege ikipata hitilafu irudi ilikotoka. Ndege ikipoteza mawasiliano, kuna asilimia kubwa ya watu wote walio kwenye ndege kufa. Kwa nini Watanzania wanakataa raia pacha na kwa nini Trump anakataa raia pacha? Jibu very simple, ni security purpose, kwa masuala ya usalama wa taifa. Kihistoria, wakati jamii moja ilivyokuwa inamuozesha mwanamke kwenda kwenye jamii nyingine, ile biashara ilikuwa ni once and for all, kuna kurudia. Yaani mwanamke alikuwa anauzwa total kwenda kujenga mji mwingine, na alikuwa hana haki yoyote aliyoiacha kwenye ile jamii iliyomzaa na kumkuza. Kwa mfano, mwanamke wa Kimasawe anaolewa kwenye jamii ya Kimushi. Ile biashara ilikuwa ikisetiwa ni once and for all, kwamba wazee wanakaa wana discuss, huyu mwanamke thamani yake ni ng'ombe ngapi au ni mbuzi ngapi. Yule mwanamke akiondoka hana haki ambayo ameiacha kule alikozaliwa, haki yake iko kule alikokwenda kuolewa. Hivyo hivyo KG Chipande huko kwenu Kenya, mwanamke akitoka kwa Kikuyu akienda kwa Meru hana alichoacha kwa Wakikuyu. Je, wazee wetu walikuwa hawana akili kwamba huyu kiumbe akiondoka aende kujenga mji mwingine huku hajaacha kitu? Yani, this is historical background of this citizen. Huko ndiko asili ya masuala ya citizenship yalipoanzia. Ukitoka kwenye jamii moja, we mwanamke, kwenda kujenga jamii nyingine, huna ulichoacha kwenye jamii yako. Haki yako yote iko kwenye ile jamii ulikouzwa kwenda kuijenga. Sasa hiyo ni historically speaking. Tukaja kwenye masuala sasa, jamii zimekuwa na zina mwingiliano, kwamba mtoto akizaliwa na watu wa jamii mbili tofauti anakuwa na uhuru wa kuchagua aende jamii ipi. Like kama baba ni wa Kikuyu na mama ni Mkalenjin, mtoto atakayezaliwa anakuwa na option ya kuchagua awe Mkalenjin au Mkikuyu. Hiyo ndio modern, si ndio? Ambayo ndo tunaidiscuss hapa, ambayo dada yetu ameibring kwa KG Chipande, ambayo Wakenya wanaenjoy, kwa Watanzania hawaenjoy. Asili ya hii kitu imeletwa na watu wa European na Marekani na Waisraeli. Sana, yani asili yake zaidi ni Waisraeli ndio wanaipenda sana hii, kabla hawajainject kwa wa European na kwa Marekani kuwafundisha, kwa sababu hii Inawasaidia Waisraeli kutengeneza population na kujenga nchi yao. Remember, Waisraeli hawana nchi duniani. They are fighting to have a recognition. So how will they champion having people? Watatengenezaje kizazi? Kwa hiyo yani idea ya dual citizenship imeanzia kwa Wayahudi tuseme. Sababu Wayahudi wana akili kuliko nguvu. Sasa kwa nini ni hatari? Why for security purpose? Ukisoma geopolitics, Bwana KG Chipande, unafundishwa wazi wazi njia nyepesi ya kupindua ufalme wowote ule ni kutumia hawa diaspora au hiyo dual citizenship plus nchi yenye democracy. Yaani ukipata mwanya wa dual citizenship implementation na democracy, you can overthrow any regime. Unaweza ukapindua nchi yoyote ile. It has been proven, you can learn in geopolitics. Nenda sign kwenye course yoyote ya geopolitics, utajifunza kitu kinaitwa regime change. The easiest method to implement this is by using diaspora or people who have dual citizenship who can travel back and forth to their respective countries plus a country which is implementing democracy. Ni rahisi sana kupindua hizi nchi. Ndio maana Xi Jinping hajafanikiwa kupinduliwa kwa sababu there is no democracy and dual citizenship is of implementation yake kwa China ni ngumu sana. Bana KG Chipande, kwa miaka yetu yote tangia tupate uhuru, sisi na magharibi hatuna uhusiano mzuri, na njia nzuri ya kujilinda sisi ilikuwa ni kublock mianya yote ya kuwa na ile close connection with the Western. So for security purpose tukakataa kutambua uraia pacha. Ukisoma geopolitics vizuri, raia pacha inawafaidisha Western too. It helped them, it follow more talents from Africa to Western. Dual citizen haisaidii kwa Afrika hata kidogo, inawasaidia magharibi na zaidi ina destabilize Afrika. Dual citizen ingekuwa kitu kizuri, Trump asingeikataa kuanzia day one. Sawa, kuna vita ya rais na mahakama kwamba lazima iendelee, lakini for security purpose, hata mimi leo hii ningekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pap, hiyo kitu siwezi kuikubali because I know how Western are using this loophole to destabilize African countries. I've learned in geopolitics. I'm currently learning geopolitics. Bado najifunza geopolitics. So Buda, enda kwanza kajifunze geopolitics, ujifunze how dual citizenship is being used to undermine African real progress. Sikiliza, hivyo vipesa ambao hao diaspora wanakuwaletea Kenya havina impact yoyote. Ndio maana bado havijasaidia nyie kutokuandamana barabarani. Mnasema eti mna enjoy kuliko Watanzania kwa sababu dada yako akiolewa Uarabuni bado anakuwa anadai haki yake nyumbani kwenu. Huyo ni upyuni, ni ujinga sana huo. Mwanamke akitoka nyumbani anaenda kujenga mji mwingine, hana alichokiacha. Haki yake iko kule alikokwenda kuolewa. So dual citizenship sio nzuri kwa nchi maskini. Huu ni mtego wa nchi tajiri iliyotengeneza kuendelea kulinyonya bara la Afrika. Utasema they help in trade. Okay, but kazi yao ni kusuck natural resources, yani ni middleman wa natural resources na kupeleka Western. They just harvest our natural resources and take them to Western. Why don't they come and fix those industries to process those products and sell the final product? Unajua Wakenya mlilelewa kwenye mikono ya magharibi. That's why Wakenya mko more Western. Yani Wakenya huwa hamjivali nyie kama nyie. Unajua kwa nini Wakenya wanapenda kutetea sana Western culture? Unajua sera ya mwisho ya utandawazi ambayo Marekani alikuwa anatekeleza na imebe blocked na Wachina ni kitu kinaitwa New World Order. New World Order ni dunia moja, sarafu moja, utamaduni mmoja. One world, one currency, one economy, one culture. Hii ndio ilikuwa sera ambayo Marekani na Ulaya walikuwa wanapambana kuiplant dunia nzima. So when America come to your country, you have to implement mambo ya homosexuality, democracy, use their currency in every exchange, in every big transaction. Manake sarafu yako isiwe na thamani, utamaduni wako usiwe na thamani, yani utekeleza yale ya magharibi. Hiyo ndio New World Order ambayo currently Chinese and in collaboration with Russia, they are killing it.
That's why even Trump ameingia madarakani anaanza kukataa zile sera za New World Order. Trump anavyokataa masuala ya ushoga, Trump anavyokataa masuala ya dual citizenship, amerealize kwamba keep on implementing this New World Order, I'm just shooting myself on my feet, while Russia and China are keep on soaring. Umenisikia dada yangu wewe unayelilia masuala ya dual citizenship na wewe KG Chipande, dunia imeshageuka. Dual citizen inaua Afrika, na hata Amerika amegundua haimsaidii tena, inazidi kujaza criminals ndani ya nchi ya Marekani, inazidi kujaza homeless ndani ya nchi ya Marekani, so it's unproductive even to America now. So yani it's like KG, you are not updated, yeah? Hufuatilii news, yeah? Yani kila ukipata comment wewe una react kwenye comments badala ya kuifanyia kazi bro. Hiyo kitu unayoichampion inawa backfire Western wenyewe. So dual citizenship isn't productive even to the Western themselves, just like even in your country is not productive. So KG Chipande, do the research before you post those reaction from your subscriber or I don't know from your viewers. Chipande, elimika usiwe msomi.